Hebu tujiulize kidogo, ni nini kitatokea endapo jua letu litapotea kabisa, yani litazima kwa muda wa lisali moja, siku moja, mwezi mmoja au mwaka mmoja? Ni nini hatima ya binadamu? Karibu mpenzi mtazamaji, naitwa Selemani Mkonje. Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba hakuna yeyote ataweza kujua jua likizima kwa ghafla, bali dakika 8 baadaye ndipo hali halisi itaanza kuonekana. Hii ni kwa sababu miale ya jua husafiri kwa dakika 8 kutoka sehemu jua lilipo mpaka duniani. Haitajalisha kwamba sehemu ulipo ni usiku wa manane au ni mchana wa saa 9. Mpenzi mtazamaji, kutakuwa na giza totolo. Nyota zitaonekana dhahiri, lakini mwezi pia nao utazima. Hii ni kutokana na kwamba hakuna miale ya jua ambayo mwezi ungeweza kuakisi. Mara baada ya jua letu kuzima, kutatokea miale mbalimbali ya mwanga tofauti tofauti katika anga, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya magnetic field. Lakini cha kutisha zaidi mpenzi mtazamaji ni kutokana na kusitishwa kuzalishwa kwa oksijeni. Hii ni kwa sababu wale bakteria na mimea imekosa mwanga wa jua kuweza kuzalisha oksijeni hiyo, hivyo maisha yanaweza yakaanza kupata tabu. Baada ya lisali moja, sehemu zile ambapo kulikuwa kuna mchana bado, watu wataanza kupaniki kwa sababu swala kama hili ni ngeni na halijawahi kutokea, hivyo watu watakuwa na paniki. Joto litapungua katika uso wa dunia, lakini katika kinu cha dunia kitaendelea kupata moto. Masaa 24 baadaye, jua bado halijaendelea kuchomoza, hivyo giza limezidi kuongezeka. Watu wanapaniki kila eneo, na hii inaweza kusababisha mtafaruku mkubwa kwa sababu watu watataka njia za kuweza kusurvive tukio hili. Wakati binadamu akiendelea kukabiliana na matatizo ya umeme na maji, pia joto la dunia litaendelea kushuka zaidi kwa sentigredi 7. Kiasi cha joto kuweza kushuka, mpenzi mtazamaji, basi baadhi ya mimea itaanza kufa kwa sababu mimea hiyo haiwezi kuhimili baridi hili. Wakati huo mpenzi mtazamaji, wanyama wa baharini hawataona mabadiliko yoyote kwa wakati huo. Baada ya siku 7, mpenzi mtazamaji, jua halijachomoza, joto limeshuka kwa minus 17 degrees. Mpenzi mtazamaji, hebu jifikiria hapo umewekwa katika friji. Yaani unashindwa hata kuelezea itakuwa vipi kwa sababu baridi lake hata la kwenye friji haliingii. Mpenzi mtazamaji, baadhi ya mimea imeshaanza kufa tayari, na wale wanyama ambao wanapenda joto pia wanaanza kufa mmoja mmoja. Wakati huo mimea baharini pia nayo imeanza kufa, na samaki wanaoishi katika maji yale ya juu juu pia wameanza kufa. Mpenzi mtazamaji, bahari sasa inaanza kuganda. Baada ya mwezi mmoja, mpenzi mtazamaji, jua halijachomoza na joto ni minus 30 degrees. Mpenzi mtazamaji, hebu fikiria baridi hii inakuwaje, na wakati huo dunia nzima itakuwa imefunikwa na baridi. Mpenzi mtazamaji, kila kona, bahari zote zitakuwa zimefunikwa na barafu. Maisha yanakuwa ni magumu, na baadhi ya maeneo pia, mpenzi mtazamaji, wanyama na viumbe wote wanaishi katika maeneo hayo watakuwa wamefariki. Mimi na wewe sijui kama tutakuwepo. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, baadhi ya bakteria wataendelea kuishi na maisha yao kama kawaida, na maisha kipindi hicho, mpenzi mtazamaji, yatakuwepo mengi yanapatikana katika ndani ya maji, yani viumbe hayo watakuwa bado wako salama, ni wale ambao wapo katika deep sea. Lakini mpenzi mtazamaji, inaweza kusema kwamba baridi hili halitomwacha mtu salama, yani halitomwacha kiumbe wote salama. Hata wale samaki ambao wanakaa deep sea, mwisho wa siku baridi linaweza likawazidi na maisha yakaanza taratibu kupotea. Mpenzi mtazamaji, mwaka mmoja baadaye dunia nzima imeganda na barafu, hakuna maisha. Kila unapopita ni kimya, bali ni barafu tu imetawala. Mpenzi mtazamaji, baridi itakuwa ni nyuzi sentigredi 40 minus. Mpenzi mtazamaji, sina la kukwambia, bali ni kwamba kipindi cha dunia itakuwepo hakuna kitu zaidi ya barafu. Subiri kidogo. Unajua kuna nchi inaitwa Iceland. Nchi hii wameishi watu maisha yao yote kwenye barafu. Hivyo mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya maprofesa wanasema kwamba Nchi ya Iceland ndio nchi pekee ambayo watu wanaweza kaishi maisha yao kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, hebu nikupeleke mpaka miaka 1000 baadaye ambapo joto litakuwa limepungua kwa nyuzi minus 160 centigrade. Mpenzi mtazamaji, kwa kipindi hicho hata huko Iceland pia kutakuwa hakuna maisha, yani ni haiwezekani kwa kifupi kwamba mtu yeyote kuishi katika hali kama hii. Lakini mpenzi mtazamaji, tufahamu kwamba endapo jua litazima, ina maana kwamba litapoteza gravitation force yake, itapelekea vitu mbalimbali kutokea. Kimojawapo ni kwamba sayari zinaweza zikidondoka, kwa sababu tena hakuna mpenzi mtazamaji, maneno haya ya Kiingereza ni magumu kidogo, gravitation force. Okay, katika kuanguka huko dunia yetu itapambana na vitu mbalimbali ikiwemo vimondo na vinginevyo vyote, na sometime inaweza likaenda kutana na black hole. Mpenzi mtazamaji, pia tufahamu kwamba kama dunia itaingia katika black hole, basi kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kutafuta sehemu nyingine, yani katika kama solar system nyingine, na ikaenda kujiweka hapo. Mpenzi mtazamaji, hebu nikwambie tu kwamba haya ni mawazo yangu binafsi na pia yamechanganyika na utafiti mbalimbali wa kisayansi. Hivyo usianze kukaa hapo chini na kuanza kuogopa nini, kwa sababu tunajua kwamba vitu kama hivi ni nadra kutokea. Lakini mpenzi mtazamaji, tufahamu kwamba miaka bilioni 1 baadaye jua letu litakuwa kubwa zaidi, yani litazidi kuongezeka ukubwa na kuweza kumeza sayari mbalimbali ambazo zipo karibu nayo. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukuambia kwamba usisahau na usiache kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi nitakuja nikwambie. Na kama una topic unataka, umeona sasa, kama una topic au kama una topic unataka kupendekeza ili niweze kuizungumzia, na kuomba uniandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaifanyia kazi. Si mwingine mpenzi mtazamaji, ni Selemani Mkonje. Asante kwa kutazama. Asante kwa kutizama. Kutazama, kutizama.